Exclusive.
Huku nyuma kipindi mnafanya mashindano, kuna mtu alishawahi kuja kulalamika kwako wewe kama role model, ama wewe ulishawahi kusikia kwamba hiki kilichotokea mwaka huu 2019 na 20 kilishawahi kutokea labda miaka ya nyuma mtu kupata malalamiko hivi, ama wewe kusikia?
Mimi kuna baadhi ya vijana hawakuja moja kwa moja kuniuliza kwamba lakini mtu tu anatamani kukutana na wewe na kutaka labda kujua zile taratibu za Bongo Star Search labda wanafanyaje, au nikutana nao sana. Umeona, hata kipindi wakiwa kwenye ile audition, wengine wanakuta tunakutana, wanakuuliza bwana bro, pale inakuwaje hivi, mtu mshindi anakuwaje, unaona zawadi wanatoaje. Wengine mimi siwajui, na mtu anakufuata anakuuliza labda nyinyi mlipewa zawadi. Hata Mesha aliwahi kuniuliza, unajua, kabla hili sakata hili, na mimi sikuwa najua ananiuliza kwa sababu gani, unaona, kwa sababu Mesha ni mtu ambaye nilifanya naye, nilimwambia nataka nifanye collab na wewe, kwa maana kwanza nimeona uko kimya, unaona eh? Alafu mimi hapa niko na project nyingi, unaona, na lengo langu nishakutana na interview nyingi watu wakiuliza kuhusu swala la mimi kushirikisha labda Bongo Star Search kuwa na, yani hivyo kufanya collab labda na mshiriki yoyote yule kutoka BSS. Na kipindi chote sijawahi kufanya collab. Huu wakati nikasema huu wakati mimi nitafanya collab nyingi sana za aina tofauti tofauti. Sasa nikaona Mesha kwa sababu ni mshindi na katoka kwenye Bongo Star Search kama mimi, na yeye ni wa mwisho na mimi ni wa kwanza. Kuna Alpha, Alpha kuna Omega, unajua eh? Kama wataendelea it's okay, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya project yangu mimi namfanya yeye kuwa mtoto wa mwisho wa BSS, yani zao la mwisho la BSS. Kwa nikasema namchukua huyu wa mwishoni. Sasa pia hata BSS yao ilikuwa ina moto kidogo. Na mimi ambaye nimeanza mwanzo, sawa? Tukitengeneza combination hapa, au waliopo katikati hapa wote tutakuwa tumewakilisha. Endapo tatokea nitakuwa na project nyingine itamhusisha mtu, nikitamani awepo mtu wa BSS, it's okay, nitamweka. Lakini kwa sasa acha nitumie Mesha kwa sababu Mesha hajatoa ngoma. Unaelewa eh? Huku kwa sijui chochote. Sasa wakati namuandaa kwenye project ndio akaanza kuniuliza maswali. Ananiuliza maswali ambayo ananiuliza kwamba zawadi ulipewa brother, ulipewa zawadi yote, ulipewa vyote. Nikamwambia mimi nilipewa, kwani kuna tatizo? Sema hapana, hamna tatizo, ila tu nilikuwa nataka nijue yani inakuwaje. Yani zawadi zinakuwaje, process zao zikoje. Nikamwambia hapana, hivyo vitu unajua BSS. Unajua? Baadaye ndio akaja akanifungukia, unajua bana, mimi nimepewa milioni 1 tu. See? Nikasema kama umepewa milioni 1 maybe watakupatia zingine, fuatilia. Sikuwa kabisa, yani sikuwa na interest ya kulifuatilia jambo lile kusema kweli. Lakini baada tu ya kama wiki kadhaa ndio nakuja kusikia juzi ameongea Shonza. Yeah.
We kama brother kutokea BSS na ni brother wa washiriki wote naweza sema wa BSS, una message gani kwa BSS, lakini pia una message gani kwa mshindi wa BSS 2019 na 20?
Ujumbe wangu kwanza kwa Bongo Star Search ni kwamba vyote ambavyo wanavyovifanya ni vitu vizuri sana na watu wanaona mchango wao kitaifa unajulikana, lakini pia kwa vijana asilimia kubwa, na hasa vijana wanaotoka chini huku, unaona, kwa sababu kile wanachokifanya ni kitu kikubwa. Kama ingelikuwa wanafanya kwa kulipisha watu pesa kwa kiingilio, basi kuna vijana wengi wangekosa fursa, lakini kwa sababu wameifanya free, vijana wengi wanakwenda. So ushauri wangu, wahakikishe kila wanachokifanya sawa kinaendana na yale walioyakusudia. Yeah. Kama wamekusudia kutoa zawadi, basi watoe zawadi pasi na shaka, na zawadi iwe ni zawadi yenye kufika kwa mlengwa kwa wakati. Maana lazima uandae kila kitu kabla ya siku ya mwisho, unaona. Na kama kuna matatizo kama haya ambayo yamejitokeza sasa hivi, basi waangalie kama crew, kama kampuni, namna ya kurekebisha. Endapo kama kuna mtu yoyote labda ndo sababu ya haya mambo, basi wamchukulie hatua, kwa sababu anaharibu brand, yeah? Anaharibu brand, wachukuliwe hatua. Kama kuna mtu inabidi wafuatilie, wajue huyu virus yuko wapi.
Maana inawezekana tukawa tunampiga Rita, kumbe sio yeye. Kuna mtu hapa ambaye amemwachia majukumu. Amwangalie Rita, asimshikilie mtu wala kumbeba beba, maana yeye ndio mwenye kampuni na kila lawama itamdondokea yeye. Kwa hiyo kama kuna hali yoyote ile, kuna mtu ambaye anataka kuharibu kampuni, amchukulie hatua, amshushe pale katika ile eneo na amtangaze ili kusalimisha kampuni. Lakini pia ushauri wangu kwa washiriki na kwa Mesha, hasa Meshak, huu ni wakati kwake yeye kwanza, ni wakati wa tension kubwa. Amewapa Watanzania hali ya kukaa na sintofahamu. Sasa watu hawatapenda kuona tu anapata pesa, lakini watapenda kuona Meshak anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni mshauri akae chimbo, akae na watu, achukue ushauri kwa wasanii ambao wamemzidi, ajifunze vitu na Bongo Flava inavyohitaji, ili akishoot iwe ameshoot kweli, asije akajikuta kwamba amepata pesa alafu anatoa kawimbo fulani hivi watu wote wanabaki bora hizo hela wange manage. Unaona eh? Kwa ili aondoe hiyo kasumba, afanye hivyo. Na washiriki wa Bongo Star Search wengine ambao wanataka kwenda kushiriki wasichukulie hii slogan kama vile ndio imewafanya wao wasiende tena kushiriki. Watatokea wapi kama huna mtaji mzee? Ukiona tu imeanzishwa nenda.
Bado upo familia ya BSS, labda kuwasiliana na kina Madam Rita, yani crew nzima ya BSS unawasiliana nao, upo familia?
Sipo.
Kwa nini?
Sasa kwa nini ni vipi? Nimekwambia mimi nimechukuliwa tu pale kama vile mtu ambaye ni rais mstaafu. Unajua? Kwa hiyo kuna vikao vingine wewe huwezi kuhusishwa mzee. Yaani wewe kama watakuita, yani mapenzi yake tu mzee JPM akwambia bwana mkuu njoo tuna jambo moja mbili tatu tuyaweke sawa, watakuita. Lakini mimi sina kwa sababu wao wanajitosheleza kama benchmark. Mimi na kitu gani cha ziada? Mimi nilikuta pale wao wako vizuri na wao ndo walinitengeneza mimi mpaka leo nyinyi mnaniona tuko vizuri. Kwa hiyo naona kama vile bado hawajapata kitu kwangu ambacho wanaona naweza nikawa mchango kwao. Wakipata wataniita.
Lakini huoni wewe ndo unapaswa uwatafute, kwa sababu wao wamekuwa kama daraja la kukufanya kwamba watu sisi tukufahamu wewe ni nani?
Kuwatafuta mzee, kuna namna ambapo unaweza kuwatafuta, na kumtafuta lazima uwe na project au na mpango. Na mimi nilishafanya hivyo mara kipindi cha nyuma, na nikagundua kwamba utaratibu uliopo pale sio kama zamani. Yeah, unaona ni kama vile serikali imechanganyika hivi. Usi unanielewa eh? Yeah, kuna wenye imani na wasio na imani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza jinsi nilivyo nasema mimi ujue sio mtoto ambaye anaweza sio mtu wa kujibweteka. Unaona? Alafu ukinipiga kibao sikurudishii hapo hapo. Naondoka. Maana kwa hiyo kilichotokea nimeona kwamba kumbe natakiwa kusimama kwa miguu yangu na sio kutegemea mkongoji.
Tutoke kwenye mambo ya BSS, twende kwenye project zako. Kama sikosei wiki mwezi, one week umetoa ngoma Hoi, si ndio hivyo eh? Ile ngoma nimeona kuna vitu video fix na uliomshirikisha ni Rina, si ndio hivyo? Lakini nikaona kuna picha moja liposti ya kimahaba zaidi. Je, before ya project hiyo hapo kuna kitu kinaendelea kati yako na Rina?
Kwanza niwaambie tu, Lina ni msanii, ni mwanamuziki. Na mimi ni msanii, ni mwanamuziki. Kwa hiyo picha haiwezi kukufanya wewe ukatafsiri sisi unavyotaka wewe. Lakini pia haiwezi kufanya sisi tusifanye vitu vingine kwa sababu ya picha. Watu wasema mahaba mahaba. Mahaba lazima mwanaume uwe na mahaba na mwanamke, sawa? Na mwanamke awe na mahaba na mwanaume. Wewe kama huna mapenzi na mtoto wa kike, sawa, wewe unaishije hapa duniani?
Labda kati ya kwenye hiyo project yako ya Hoi imekutake time gani kuiandaa? Kwa sababu tunaona umekaa kimya kabisa muda fulani hivi, kama vile watu wanahisi umepotea, lakini kama vile umeibuka huu. Imekuchukua muda gani?
Kabla sijaanza project, unajua nilianza na ngoma yangu moja inaitwa Ona, nikaja nikapiga Dede, na zote zina video kali. Nikaja nikapiga hii project ya tatu ambayo inakwenda kwenye Lahoi. Unaona? Nikwambie, kabla sijaanza hizi project nilichukua muda wa miaka tokea 2013.
Yeah, mpaka 2019, 2020, kwa sababu nimeanza kuachia ngoma mimi ni November, yeah. November, December, November nimeachia ngoma Ona, December nikaachia Dede, January, February, now March nimeachia no, April nimeachia Hoi. Unajua eh? Hapa tu nilitulia kidogo kwa sababu kulikuwa na nani fulani hivi, yani kuna project nyingi nafanya, kwa hiyo muda wa kushoot ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo baada nilipopata utulivu nimeshoot hii Hoi.
Baada ya kumaliza kushuti ngoma ya Hoi, inasemekana kuwa mlikaa takriban one week na Rina hotelini. Je, kulikuwa na issue zingine zinaendelea ama tu ilikuwa ni kwa ajili ya kula bata?
Sijui nikwambieje hapo kwa sababu tunachokifanya mimi nilikuwa na Lina kwa ajili ya kazi, unajua, na nimefanya naye kazi, unaona. Haya mambo mengine yanahusisha mahusiano na mapenzi na vile nini, labda aulizwe Lina kama kuna ukweli wowote atasema, na kama hakuna ukweli atasema. Mi nafikiri kwangu mimi Lina kwa sababu nilimuona ni mwanamke shujaa, unaona, na wewe ukimwangalia unamuona ni mpambanaji, hajawahi kufeli, unajua. So kwangu mimi nimeona ni so fun nikiwa naye na nikifanya naye kazi, lakini swala la kukaa one week kwenye apartment sio kweli kwangu.
Na tutegemee nini baada ya Hoi? Kuna vitu vipo nyuma ama kuna project zote ambazo zipo hot zinakuja ama tutegemee tena utakaa kimya?
Hatari sana mzee. Ni balaa. Yaani kwanza ni waahidi wa Tanzania, nimejipanga kufanya back to back. Unajua sikuwahi kuachia ngoma mfululizo, unaona, lakini pia Watanzania wanajua kwamba sikuwa na zile sekeseke zozote zile baada ya kuachilia tu albamu yangu ya kwanza Nolilaga. Kwa hiyo nikawa kama vile imetulia. So yale madini yale ambayo nilikuwa nayo sijayatoaga. Yaani sasa hizi naona kama ndio wakati, kwa sababu watu naona kama vile sasa wanaokota okota, wakati mimi ninayo ndani nimeyajaza. Kwa hiyo cha msingi hapa ni wao kusubiri tu na project inafuata ambayo nimefanya na Mesha, na project ambayo nimefanya na wasanii wengi kadhaa hivi, unajua. Yaani nitawaletea ngoma za kila aina. Yaani wao si wanataka ngoma, nitaleta ngoma za kila aina. Hoi hii hapa unaiona sasa hivi. Ikimaliza, yani sijui hata kama mwezi naweza kamaliza, naingia location, kwa sababu next week naingia location. Sawa? Na shoot ngoma nyingine, project nyingine kabisa, video. Sawa? Mwisho wa mwezi huu ama unapoanza mwezi unaofuata, sawa, naachia mzigo mwingine. Siogopi na yani sitetereki, kwa sababu ni wakati mzuri na management yangu nilionayo sasa hivi inanihakikishia kufanya kazi, na mimi sasa nimejitoa, sawa eh? Yani kama kinara, kama kiongozi, kama kaka na baba lao, umenielewa eh? Niko mbele sasa hivi front, wajipange.
Okay. Umezungumzia management. Ni nani anayekumanage kwa sasa?
Okay, niko kwenye Rebo na Sjizo Music Entertainment. Na hii kampuni ni mpya na mimi ndio nimeanza nayo. Kwa maana naweza kusema mimi ni sababu ya hii kampuni kwanza. Kwa hiyo na nyuma hii kampuni kutakuwa na wasanii wengine wengi. Sawa eh? Lakini mimi nimekuja kama kutengeneza ile carpet. Lakini balaa itakayokuja kuibuka huku mimi sijui itakuwaje. Lakini Watanzania wanipokee na waendelee kunifollow katika Instagram yangu. Natumia Jumanne Iddi _tz. Hapo kwenye bio kuna linki ya YouTube yangu account. Ukiingia pale ukikliki na kupeleka kwenye YouTube account yangu, na utakwenda kuziona ngoma ambazo nimezitengeneza mimi. Unaona? Ona utaiona, Dede utaona, Hoi utaona, comment, wewe toa comment pale. Alafu mimi nitapitia comment na nitajibu. Umeona? Lakini usiache kusubscribe kwenye channel yangu, usiache ku like, wasiache ku comment. Hizo ndio vitu muhimu ambavyo vitanifanya Jumanne Iddi sasa Kuongeza kuleta ile changamoto ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kikubwa zaidi tunachokifanya ni kupata wasanii wengi ambao wataliwakilisha taifa kimataifa. Hilo ndio dhumuni kubwa. Tanzania tusiishie tu kama vile tupo kichochoroni, hapana, tuna wasanii wengi sana, na huu ni wakati mzuri wa mimi kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo naomba support yenu kama mashabiki wangu Jumanne Iddi, tangia Bongo Star Search, nyinyi ndio mliniboost mzee, so natamani nione ile love ambayo wamenionyesha katika BSS niione sasa hivi, ni warudishe sasa, na mimi niwape vile vitu ambavyo pengine walivimisi, waitamani waone nikifanya, afu kama vile nimewaaibisha hivi, wakati huu nataka niwastiri sasa, twende sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ya kwangu zaidi kwenye project zangu ni hayo, na niko chini ya Sjizo Music Entertainment ambayo ndio inanisimamia, yeah.
D Exclusive.